Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hem, tupungiane kama una amani. Haleluya. Punga juu, punga juu, punga juu, punga juu. Weka makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Ongeza na vigelegele na shangwe. Sijasikia miluzi. Haleluya, haleluya. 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 Wanaume wapo, wanaume. Wanaume. Wanaume wapo jamani, wanaume tupungiane. Weka makofi kwa Yesu nisikie miluzi ya wanaume. Haleluya. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Niwasikie. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Haleluya. Nguvu haitoshi. Paza sauti. Umempata Yesu? Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Imba. Mimi nimempata asiyebadilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya. Kwa upendo kabisa mkamate jirani yako wa kulia na wa kushoto kwa upendo huku unamtazama. Twende namna hii. Ti ti ti. Kamata jirani yako wa kulia na wa kushoto, kamata bega hiyo. Kwa upendo kabisa, maana tumempata Yesu. Weka na vigelegele na shangwe. Inama kidogo. Ti ti ti. Wapi vigelegele? Wesa kushoto kulia, kushoto kulia. Ay, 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 ay. Nimempata asiyebadilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Haleluya.
Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika maishani mwangu, Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Abadiliki huyo.
Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Abadiliki huyo.
Yesu hawezi badilika.
Hata nilipoonekana nashindwa, hata nilipoonekana na kwama, huyu Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Maishani mwangu
Yesu hawezi badilika.
mimi nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika.
Jesus.
Yesu hawezi badilika.
Twende namna hii. Yesu wangu mimi habadiliki. Hata msemeje yeye habadiliki. Mimi nimempata
Nimempata asiyebadilika.
huyu Yesu, Yesu, Yesu. Nimempata
Nimempata asiyebadilika.
jemedali wa vita.
Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata.
Nimempata asiyebadilika.
Hawezi badilika. Hawezi badilika huyu. Mimi nimempata asiyebadilika. Huyu Yesu, Yesu. Mimi nimempata moyoni mwangu, moyoni mwangu, maishani mwangu.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Nimempata moyoni mwangu, maishani mwangu. Yesu hawezi badilika. Nimempata
Nimempata asiyebadilika.
huyu Yesu, Yesu hawezi badilika. Mimi nimempata asiyebadilika.
Nimempata
Badilika,
Ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika Maishani mwako, asiyebadilika.
Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake.
Hawezi badilika maishani mwako wewe.
Ni Yesu peke yake.
Hawezi badilika kwenye kazi yako wewe.
Ni Yesu peke yake.
Hawezi badilika kwenye familia yako wewe.
Ni Yesu peke yake.
Hawezi badilika kwenye ndoa yako.
Ni Yesu peke yake.
Hawezi badilika kwa watoto wako.
Kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, e Mungu wa kupewa sifa, e Baba, e Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine. E Mungu. Ngoja niimbe tena. To the one on the throne, glory and honor belong to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship you. Holy, wa kuabudiwa,
Zima nyosha mikono mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu aliye hai kwa pumzi aliyokupa. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu maneno ya shukurani. Mwambie Mungu asante kwa uzima na afya ulionayo. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya neema na rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya mkono wako. Asante kwa ajili ya uwepo wako e Bwana. Asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tunanyenyekea kwako asubuhi ya leo, tukiomba rehema zako e Bwana mabwana. Damu ya Yesu inene mema tena juu ya maisha yetu e Bwana. Tunaposogea madhabahuni pako kwa ajili ya kusikia neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuhudumie mahali hapa e Bwana. Nena nasi e Mungu wetu uliye hai, nena na kila mmoja wetu e Bwana, nena na kila nafsi e Bwana, tukauone wokovu wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Mungu asante. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema na upendo wako. Utukufu na heshima ni za kwako e Bwana mabwana. Tunaposogea sahihi kusikia neno lako, tunaomba Roho wako e Mungu awe pamoja nasi mahali hapa. Tuongoze e Bwana, tufundishe e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Makofi na shangwe kwa Bwana. Amen. Basi unaweza ukaketi tu taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena neema ya kuwepo tena asubuhi ya leo mahali hapa. Shukuru baba mchungaji kiongozi wa hapa kwa kutupa tena hii nafasi, pamoja na mwinjilisti hapa, pamoja na parishweka na wazee wa kanisa hili na washirika wote wa Kibamba. Mungu awabariki sana. Watu wa Kibamba, Mungu awabariki sana. Hebu mpe Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Tulikuwa wote Jumapili na leo Mungu ametupa tena neema. Somo letu tunalojifunza asubuhi ya leo, tukijiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya kuja mbele za Bwana kwa ajili ya kumtolea zaka au fungu la kumi. Kichwa cha somo kinasema, kumbuka Mungu alikokutoa na hapo ulipo sasa. Kumbuka ulikotoka na hapo ulipo sasa. Waimbaji wameimba wimbo wanasema baraka za Yakobo. Baraka za Yakobo. Yakobo alinang'ana na Mungu. Akamwambia unibariki, sikuachii mpaka unibariki. Wangapi wangetamani kuona baraka za Yakobo kwenye maisha yao? Epunga mkono baraka zile alizopata Yakobo na unazitamani. Ukitaka hizo baraka za Yakobo au za Ibrahim baba yetu wa imani, Isaka na Yakobo, fuatilia uone walivyotembea na Mungu.
Waliishije mbele za Mungu? Walimtii Mungu kiasi gani? Walimcha Mungu kiasi gani? Kitabu kile cha Mwanzo unaweza ukasoma mlango ule wa 28 mstari wa 10 mpaka 22. 10 mpaka 22 kama unaandika. Izoeze kuja na vitu vya kuandika, daftari lako au mahali unaweza ukaweka notes zako ukasome pia na familia. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 30 mpaka 22 kama unaandika. Tasoma kwa jina la Bwana. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, na ni Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mawimbi ya nchi, nawe utaenea pande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta hapa mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo yote niliyokuambia. Mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, na akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami. Kwa mstari wa 20, hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Endelea 21, 22. Rudie mstari wa 22 kwa nguvu. Na katika kila utakachonipa hakika, hebu sema hakika, nitakutolea wewe sehemu ya 10. Tunaendelea kukumbushana maneno haya. Inawezekana sio mageni machoni pako. Yakobo wakati anaambiwa na baba yake pia aende mpaka ile nchi, na pia mama yake pia alikuwa amemweleza juu ya habari ya ndugu yake ambaye alimchukulia ule mbaraka wake wa mzaliwa wa kwanza Esau. Hii habari tumeisoma sana tangu tukiwa Sunday school. Na baada ya Esau kumwangalia kwa jicho lingine na akiwaza moyoni kwamba atamwangamiza siku atakapokuwa anamwombolezea baba yake, Mama yake alipata hilo mapema rohoni mwake na akamshauri Yakobo kwamba ondoka, maana ndugu yako hakuwazii mazuri. Lakini ukienda pia na Isaka naye alimueleza hivyo hivyo kwamba aende katika nchi ambayo wametoka, maana yake kule kwa mjomba wake, ili akajipatie mke. Na Yakobo akatii, akaanza safari, akafika mahali panapoitwa Betheli. Hapo mwanzo paliitwa Luzu. Biblia inasema Yakobo akalala usingizi, akachukua jiwe akaliweka kama mto, akalala usingizi. Na pale Biblia inasema akaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka. Na ukifuatilia hili eneo, ni eneo ambalo pia baba yake au babu yake Ibrahim alipita na alimjengea hapo Mungu madhabahu. Kwa hiyo lilikuwa sio eneo pia la kawaida kawaida. Mjukuu anakuja kupita kwenye ile eneo. Biblia inasema alipofika mahali pale akajenga madhabahu, akalala usingizi. Alipoamka katika ndoto, katika usingizi wake, akasema mahali hapa sio mahali pa kawaida, panatisha kama nini. Yamkini hapa ni lango la mbinguni. Na katika safari yake akaweka nadhiri pale. Biblia inatuambia akaweka nadhiri. Asa Mungu ukinifanikisha katika nchi ninayoiendea, ukanilinda, ukanipa chakula, ukanipa mavazi. Alitaja mambo kama matatu manne. Na nikirudi tena katika nchi yangu kwa amani, hakika kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hiyo ni nadhiri yake baada ya kuamka katika ile usingizi wake. Kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Wale wanaofuatilia Biblia ukasome mlango wa 32, 33 mpaka uone Yakobo kule alikofika kwenye ile nyumba ya mjomba wake Labani, na jinsi Mungu alivyombariki, akabarikiwa na baraka zilikuwa ni kubwa sana kwenye maisha ya Yakobo. Mungu akamkumbusha akamwambia, sasa rudi, mimi ni Mungu wa Betheli. Akaanza safari akarudi na utajiri mkubwa sana. Nataka tusome ule mstari wa 9, 32 mstari wa 9. Kuna kitu nataka uone hapo. Mstari ule wa 9. Naomba Baba Mwinyi, hebu nisaidie kusoma mstari wa 9 na 11. 32 Mwanzo mstari wa 9. Soma ule mstari wa 9 na ule wa 11.
32:9 mpaka 10 na 11. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana aliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mstari wa 11. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama yangu na mama pamoja na wana.
Asante. Hapa Yakobo anarudi baada ya kubarikiwa baraka nyingi kwenye maisha yake. Pale mstari wa 10 anasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumishi wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa na matuo mawili. Maana yake anaelezea utajiri wake.
Wakati anaenda alikuwa na fimbo tu. Tunaona mahali alipolala ni kwenye jiwe, ndio ameweka kama mto. Amelala kwenye jiwe, ana mto ndio, yani anageuza jiwe ndio mto wa kujiegemezea. Lakini alipofika, baraka zilizomiminika kwa Yakobo sio za kawaida. Ndio maana leo tunatunga mpaka nyimbo nibariki kama Yakobo. Alienda na fimbo, lakini alirudi na utajiri wa hali ya juu sana. Baraka nyingi kwenye maisha yake, mke na wake na watoto, mifugo ya kutosha. Ila sasa anaambiwa Esau naye anakuja kukulaki. Ana jeshi la watu karibu 400 anakuja kukulaki. Hofu ikaingia ndani yake. Akaanza maombi haya. Anasema, Mungu uniokoe. Mstari wa 11 tuliosoma. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa, asije akanipiga mimi na mama pamoja na wana. Nachotaka nikuonyeshe pale, mtumishi wa Bwana, asubuhi ya leo, ni namna ya kukumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa. Kumbuka ulikotoka, usije ukasahau hata siku moja. Yakobo anakumbuka, anamwambia Mungu, nalivuka mto huu mimi na fimbo tu, sasa nimerudi na utajiri huu, bado nahitaji wokovu wako. Hebu sema, bado nahitaji wokovu wako. Usije ukamsahau Mungu kwa baraka atakazoachilia kwenye maisha yako. Kila mmoja anakumbuka alikotoka. Kila mmoja akieleza ushuhuda wake hapa. Kuna mahali unasema ni Ebeneza. Haukuwa hivi jinsi ulivyo. Leo wangapi wametoka vijijini wamekuja hapa Dar es Salaam, wametoka mikoani wamekuja hapa Dar es Salaam? Hebu nyosha mkono. Nyosha mkono ulikotoka, nyosha mkono tu. Kumbuka picha ya zamani kule kijijini kwako. Piga picha ya zamani uliishije. Piga picha ya sasa unaishije. Kuna watu walienda shule hata kwa kupekua pekupeku. Kuna watu walienda hata shule wamevaa zile tunaita nani vimechanika huku, viraka viraka. Vaa viraka. Kuna watu walisoma kwa shida. Kuna watu walikula kwa shida. Wakaja Dar es Salaam hapa. Ukiangalia maisha ya ulikotoka na sasa ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Dar es Salaam kwa watu wengine, mimi nilikuja Dar es Salaam miaka ya 90 pale. Nilikuja na kamfuko kale walikuwa wanaita Maliboro, si Rambo kile. Mnakumbuka ile mifuko ile? Meka nguo zako mbili tu. Nauli 1700, nakumbuka nilikuja na 1700 kutoka Moshi. Kipindi hicho 1700 tena wanasema punguza. Ndio tumekuja Dar es Salaam kwa staili hiyo. Lakini sasa likitokea tangazo, niliyekuja na kimfuko cha Maliboro sasa au Rambo mlikuwa mnaita, rais akitangaza watu wote kila mtu arudi kwake ahamishe vitu vyake hapa Dar es Salaam, mafuso hayataweza. Kama na nyumba inafaa kubeba, hatukuja na nyumba hapa, hatukuja na magari hapa watu wengine. Lakini sasa angalia utajiri ulionao. Leo unasema nina viwanja kadhaa. Leo unasema nina nyumba kadhaa. Una mke. Mimi sikuja na mke hapa Dar es Salaam. Sasa hivi na mke na watoto. Baraka. Tulikuja umeshukia kwa mtu, labda kwa mjomba au kwa shangazi. Lakini sasa unakaa nyumbani kwako mwenyewe.
Wengine walikuja hapa kama wafanyakazi wa ndani, lakini sasa Mungu amewasaidia, tunasema ni Ebeneza, wanakaa nyumbani kwao wenyewe. Haleluya. Kumbuka ulikotoka. Mwambie mwenzako, kumbuka ulikotoka. Ni rahisi utakapokula na kushiba ukamsahau Mungu. Yakobo alikumbuka. Anasema nilivuka na fimbo tu. Maana yake anakumbuka alipokuwa anakimbilia kwa mjomba wake. Anakumbuka alikovuka ule mto, tena akalalia jiwe. Sijui ni wangapi wanakumbuka Mungu alikowatoa. Kuna watu wanafika mahali wanajisahau. Na Yakobo hapa alipoamka kwenye usingizi, Biblia inasema akaweka na nadhiri, akaweka na jiwe akalisimamisha. Jiwe linasikia. Ukinipa mambo haya matatu manne, ukanilinda, ukanipa chakula, ukanipa mavazi, na nikirudi kwa amani, utakuwa Mungu wangu. Lakini pia kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Wako watu wakati wanapita kwenye mapito wanawekaga hata nadhiri. Anasema Mungu ukinisomesha, nikisoma nikimaliza chuo kikuu, hakika nikapata kazi, nitakuwa mtoaji kweli kweli, nitakutumikia na pesa yangu asilimia kubwa itafanya kazi ya Mungu. Anaweka nadhiri zote hizo, anafika mahali anamaliza chuo kikuu, anapata kazi, tena kazi nzuri kabisa, anasahau nadhiri yake aliyomwekea Mungu. Mpaka saa atakapopata tena shida, labda afukuzwe kazi, ndio atamkumbuka tena kwamba kuna Mungu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11 anasema hivi: jihadhari utakapokuwa umekula na kushiba. Jihadhari ni tahadhari iliwekwa, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Hebu soma kidogo hiyo Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Hebu tusome hapo kidogo. Jihadhari. Kumbukumbu mlango wa 8 mstari ule wa 11. Hebu soma hapo mtumishi wa Mungu mwinjilisti. Anzia mstari ule wa 11. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 11, mstari wa 11 na wa 12.
Endelea.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Anasema jihadhari. Hawa ni wana wa Israeli, Mungu anazungumza nao. Ukiona jihadhari, maana yake ni neno la tahadhari kwenye maisha ya mtu. Na kuna madhara yake. Kama halina madhara asingesema jihadhari. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Ni rahisi utakapokuwa umekula na kushiba ukamsahau Mungu, ukasahau alikokutoa, ukasahau ulisoma kwa tabu, ukasahau kazi uliomba. Inawezekana labda ulikuja madhabahuni ukaomba hapa, niombeni nipate kazi, biashara yangu inataka kufa, ukafanikiwa, ukaenda ukafanya biashara inachanua, ukasahau. Wako watu wanajisahau pale wanapofanikiwa, wanajisahau. Usije ukajisahau unapofanikiwa. Unaweza ukalia, ukaja madhabahuni unalia, niombeni nipate kazi. Ngoja upate kazi. Kama ulikuwa ni muombaji, hautukuoni tena kwenye maombi. Kama ulikuwa ni mcha Mungu, ulikuwa na muda hata nyumbani wa kukaa usome Biblia, huna tena muda wa kusoma Biblia. Kama ulikuwa na muda wa kufunga, hutafunga tena, kila kitu kimejaa kwenye friji. Kuna watu wanafunga kwa sababu hawana chakula leo. Chakula kikiwepo hakumbuki kufunga. Kuna mtu atalia machozi atatoka hapa, Kwa sababu anataka Mungu amvushe mahali fulani. Ukiwa na shida ndugu yangu unakuwa mnyenyekevu. Ushaona mtu anaenda hospitali anavyokuwa mnyenyekevu kwa daktari. Anamwambia shikamoo daktari, shikamoo dokta, hata kama daktari ni mtoto mdogo. Anambia shikamoo dokta. Unakuwa mnyenyekevu kwa sababu una shida. Ngoja hiyo shida iishe ukutane na daktari. Mambo mambo dokta. Pale ulimwambia shikamoo, hapa mambo. Kuna watu wakifanikiwa. Hello. Haji hata kwenye ibada kwa sababu amefanikiwa. Haji hata kwenye jumuiya kwa sababu amefanikiwa. Ngoja apate shida ndio anakuja kwa mchungaji, baba niombee tena, hali imekuwa mbaya kazini, biashara haiendi, kila kitu. Akishafanikiwa mchungaji akipiga simu hata apokee, anasema mchungaji nilikuwa busy ofisini sana, kwa hiyo hata muda wa kupokea simu sina. Kabla hajapata kazi alikuwa anapokea simu. Punga mkono kama ni wewe. Anapokea simu vizuri. Kumbuka ulikotoka. Usije ukajisahau. Hata ukiwa na afya yako nzuri, itumie vizuri kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu wako vitandani sasa hivi hawajiwezi. Wewe una afya, una nini, unapumua. Kuna watu wanaweka nadhiri wakiwa Muhimbili, drip kila mahali. Ndio anasema Mungu, nikitoka hapa kitandani, nitakutumikia, nitakuwa nalala kule kanisani, nitakuwa naenda kufagia kule kanisani, nitanunua tofali zote za kanisa lile. Kumbe anadanganya tu ili atoke hapo. Watu wanaweka nadhiri nzito nzito. Sawa, wako kwenye changamoto fulani. Yakobo aliweka nadhiri, lakini alisema kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Leo fungu la 10. Hapa Yakobo anaweka ile nadhiri, amefunikwa na uwepo wa Mungu. Amefunikwa na nguvu za Mungu. Anasema hapa mahali sio pa kawaida. Anataja fungu la 10. Pale hamna mtu aliyemfundisha pale habari ya kutoa fungu la 10 kama tunavyofundishana leo. Pale ni upako tu wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukifunika watu hapa, watu watajua namna ya kumtolea Mungu. Hata usipohimizwa na mhubiri, hata usipohimizwa na mtumishi, Mungu akiwa na wewe, akifanya kitu kwako, hutamsahau Mungu. Haleluya. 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 Wangapi Mungu amewatoa mahali? Nione mikono yao. Wangapi Mungu amewatoa mahali? Kuna mahali Mungu amewatoa. Piga picha tu. Wengine mlikuwa mmeliwa na funza hata zamani. Funza mguuni, unaenda shule mafunza tu. Mtu akikukanyaga, unakumbuka zamani tukiwa mstarini mtu alinikanyaga akachomoa funza. Miaka ile ya 80. Watu wametoka mbali. Ni rahisi kujisahau. Na ukijisahau ni hatari sana. Ni hatari sana ukijisahau. Fungu la 10 hapa kwenye kanisa letu kama hili. Sio kanisa samani. Hivi fungu la 10 mwisho wa mwezi kama hii, unaweza ukapata shilingi ngapi labda wastani? Kwa haraka haraka. Taja hapo hapo tu. 20,000, milioni? Milioni 20, wastani wa 20. Jumapili tukiweka chombo hapo wastani wa 20. Tukiamua kunyooka kweli kweli, tukaleta zaka kamili. Hapa unaweza ukahesabu 100 na kitu. Wangapi wanakubaliana na mimi? 100 unahesabu. Nyosha mkono kama unakubaliana na mimi. Tukinyooka, yani ukanyooka mstari, hakuna kupinda pinda. 100 hapa unaihesabu. Hebu watu wa mahesabu wawili watatu waje. Watu wa hisabati ambao hawakutegatega mahesabu. Nakupa tu mahesabu machache. Hamna watu wa mahesabu kanisa hili? Wawili tu.
Hakuna somo la ogopeka duniani kama hesabu. Njoo tu mzee wa kanisa, hata hesabu unazijua bwana. Kama mtu unahesabu mpaka hela, inakuwaje useme hujui hesabati? Mahesabu yenyewe ni mepesi mepesi tu. Njoo na mtumishi. Njoo tu hapa mara moja. Tupige mahesabu kwa pamoja. Njoo tu simama hapa tuhubiri kwa pamoja. Kisaidiana mahesabu mepesi tu. Tukinyoka na zaka Jumapili, tukiamua tuje hapa tukagawa bahasha leo, tuje na zaka kweli kweli, zaka kamili kama inavyosema Malaki. Haijapunguzwa. Watu wanasema tunaileta madhabahuni hapa zaka kamili. Kila unachonipa Mungu nakutolea sehemu ya 10. Nao ukanyooka na fungu lako la 10. Tuna watu, tuchukue watu 50. Watu 50. Usharika una watu wangapi maximum? Kwa kisia 800, 1500, 1500. Wanaohudhuria kanisani tuseme kama 800, Wengine ndio hivyo tena. Wanasubiri Pasaka na Krismasi. Sasa watu 800 au 1000 tuchukue 1000. Tuchukue hapo watu 50. Watu 50 ambao kwa mwezi Mungu amewabariki wanazalisha shilingi milioni ngapi? 10 kila mmoja. Inawezekana hiyo. Wewe kama huna hela. Kuna mtu mwingine anasema haiwezekani milioni 10. We, kuna mtu anakutengenezea kwa mwezi milioni 200. Kwa mwezi milioni 200. Mimi nimekutana nao. Weka milioni 10 watu 50. Fungu la 10 ni shilingi ngapi? Kwa milioni 10. Milioni 10 fungu la 10 ni shilingi ngapi? Milioni 1. Kwa watu 50 ni shilingi ngapi? Milioni? Hao ni watu wangapi tumechukua? Watu wangapi? 50. Wanaoweza kusema na nyoka na zaka hapa Jumapili sipindishi pindishi. Na wamepata mafanikio ya shilingi milioni 10 kwa mwezi. Hao watu wapo. 50 tu katika watu 1500. Watu 50 tu. Hapa unahesabu milioni ngapi? Kwa watu wangapi? Chukua watu 100. Watu 100 au tuchukue watu 200. Watu 200 ambao wanaweza wakapata shilingi milioni 1 kwa mwezi, watu 200. Hapa si tuko 1000 na mia ngapi? Watu 200 wametengeneza milioni moja moja kwa mwezi. Shilingi ngapi? 100,000. Kwa 200 inakuwa shilingi ngapi? Milioni 20 kwa watu 200. Milioni? Wamepata hesabu iliko vizuri. Milioni ngapi? 20. Sasa unaweza ukaenda na mtiririko huu ukatengeneza hata watu 40. Watu 40 ambaye kila mmoja anatengeneza shilingi milioni 20, mtu mmoja. Watu 40. Watu 40 tu. Kila mwezi anatengeneza milioni ngapi? Fungu la 10 ni shilingi ngapi katika milioni 20? Milioni 2. Watu 40 inakuwa milioni ngapi? 80. Watu 40 tu, milioni 80. Watu 40. Ni rahisi kusema hao watu hawapo. Watu wapo. Usiangalie watu kwa nje. Kuna watu wanaweza akavaa ovyo ovyo, lakini biashara yake sio ya kawaida. Watu wanaogopa majambazi, wanaogopa kupigwa risasi, wanaogopa. Kwa hiyo unakuta mtu anavaa shati la mtumba, utasema huyu jamaa maskini. Nenda angalia benki, ana hela kweli kweli. Kuna tatizo mahali. Kuna mahali watu wanajisahau Mungu alikowatoa. Tukinyoka na fungu la 10 hapa Jumapili hapa madhabahu hapa tutahesabu 100.
100 kabisa nakwambia tunaihesabu hapa Jumapili. Ukiona tunahesabu 10, 20, kuna kitu hakijakaa sawa katika ulimwengu wa roho. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kuna mahali, ngoja nikusomea andiko moja alafu tumalize. Ngoja tusome andiko moja hapa, dakika kama zinaruhusu, dakika 5. Hebu tuende tusome andiko moja. Mnaweza mkarudi mahesabu yenu, mmejitahidi vizuri. Naonyesha hesabu hamkutega. Hebu soma kile kitabu cha Luka 12. Luka 12 mstari wa 15. Mwinjilisti nisomee kwa haraka kidogo na dakika chache hapo. Luka 12 mstari wa 15. Hebu soma hapo mtumishi. Luka 12 mstari wa 15.
Luka 12 mstari wa 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Endelea.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Na
Inatosha. Vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Hapa Yesu anasema jilindeni na choyo. Kati ya kitu kinachozuia watu kwenye swala la utoaji, uchoyo tu. Kujisahau na roho ya uchoyo inayobana watu. Na wakati mwingine mtu kutanguliza shida zake, anaeleza matatizo yake kwanza. Kuna mahali tulisema, tukajaribu kuwapa watu vikaratasi, tukamwambia hebu kila mtu aandike kwa nini hatoi fungu la 10 kwa uaminifu. Tukakusanya vile vikaratasi tukaenda kusoma baadaye ofisini. Tulikuta vitu vya ajabu. Mwingine akasema mimi nina madeni sana. Mwingine akaandika ninaumwa. Mwingine waliandika, waliandika, waliandika. Mwingine akaandika sijui mlako lipeleka. Sijui mlako lipeleka. Yaani waliandika vikaratasi. Tulitaka kujua mioyo ya watu. Unaweza ukataka kujua mioyo ya watu. Kwa nini watu hawatoi fungu la 10 kwa uaminifu? Kwa hiyo kila mtu ataeleza sababu yake. Nina madeni sana, nadaiwa vikoba, nadaiwa wapi, nadaiwa wapi. Kwa hiyo siwezi kutoa. Mwingine akasema familia inanitegemea. Mwingine akasema ninaumwa. Mwingine akasema sina kazi. Utaeleza kila sababu, lakini usijisahau ulikotoka. Usisahau Mungu alikokutoa. Jilindeni na choyo. Yesu alizungumza hapa. Uzima wa mtu haupo kwenye wingi wa mali alizonazo. Akaweka hii mithali. Mtu mmoja tajiri sana alilima shamba lake na siku ile akapata mavuno sana. Akasema moyoni, nitajenga ghala maana sina pa kuweka mavuno yangu. Nile kwa miaka mingi na niiambie nafsi yangu, tulia ule kwa miaka mingi. Usiku ule akaambiwa, mpumbavu wewe, wanataka roho yako, mali uliojiwekea itakuwa ya nani? Mpendwa, uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Ndio maana Esau akawa anasema uniokoe Bwana, uniokoe. Ana utajiri lakini anahitaji wokovu wa Mungu. Usije ukafika mahali ukasema mimi sina haja na Mungu. Hata watu wanaolia makanisani wanaomba wanalia, unasema hawa wanalia kwa sababu ni maskini, wana shida. Kuna mahali utajiri ulionao haukuvushi, unahitaji Mungu aliye hai. Kuna mahali pesa ulionao haikuvushi, unahitaji Mungu aliye hai. Wangapi wenye fedha na wameondoka kwenye dunia hii na wameviacha?
Mpe Mungu heshima ya kwanza hata kama una kila kitu ndani. Mtangulize Mungu aliye hai, mheshimu kwa mali zako, na utaona baraka za Mungu aliye hai. Huyu kosa lake ni nini? Anaambiwa mpumbavu anataka roho yako. Kosa lake ni kujenga ghala? Hapana. Kosa lake ni nini? Kosa lake alitanguliza nafsi yake. Hapa angewaza hivi, Mungu umenipa mavuno mengi, hebu nitangulie nitoe fungu la 10 kwanza. Angeambiwa mpumbavu wanataka roho yako leo? Asingeambiwa mpumbavu, maana amemtanguliza Mungu aliye hai. Ukipata mshahara wako unamtanguliza Mungu au unatanguliza vitu vingine? Unalipwa milioni 3 mshahara wako, fungu la 10 ni shilingi ngapi? 300,000. Utaleta yote 300,000? Baada ya makato yale ya serikali wanaokata na kukuwekea na wewe kula baadaye, wakakupa 2,500,000 na mshahara wako umeandikwa ni milioni 3, wakakata kata makato yao wakakupa 2,200,000. Fungu la 10 utatoa wapi? Utatoa kwenye 2,500,000 au utatoa kwenye mshahara wako ulioandikwa kwenye kitabu milioni 3? Ndio utajua unampenda Mungu au.
Ongeza tena makofi mengi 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 mengi. Matatu ya utatu nayo ni tujibu swali la mwisho, si ndio? Wangapi wanatamani jibu la swali la mwisho la kwenye mahubiri? Aha, aya. Mshahara ni milioni 3. Utakatwa kodi, si ndio? Kodi ni mkataba wa nani na nani? Ni wa kwako na nani? Mungu yuko hapo. Watachukua, watakata kwa ajili ya matibabu. Hayo matibabu ni ya kumtibu Mungu au mchungaji au mwinjilisti au wewe na familia yako. Mungu yuko hapo. Aya. Kwa sababu anajua wewe ukipokea mshahara huwa unakulaga wote mapema iwezekanavyo, ili ukizeeka ulaani watoto kwamba wakutunzi. Wanakusaidia kukata ya kukuwekea akiba utakayokutana nayo mbele. Hiyo akiba ni ya mchungaji, ya Mungu, ya kanisa au ya kwako. Sasa fungu la 10 unatakiwa ulitoe kwenye ipi? Halo? Unajua hapa hamjasoma hesabu. Unajua alipoomba watu wa hesabu wawili, nikamwambia Mungu wangu, huu sharika wote wamesoma science scheme, yani wahesabu hawapo kabisa hapa. Kwa hiyo fungu la 10 unatoa kwenye ile yote unayopewa. Yaani swala la kukatwa makato ya kisheria ni mkataba wa kwako. Bima ya afya ni umejiwekea akiba ili ukiumwa usiende tena kutoa nini? Fedha yako. Hivyo ni vya kwako wewe binafsi. Wangapi tumeelewana? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtumishi, na Mungu aendelee kukutunza. Baadaye wazee watakupa bahasha. Tunakwenda kutoa sadaka ya shukrani ya neno. Basi niombe tuweke vikapu hapo kwa umoja, kama mnaweza mkaokoa muda tunapotoa sadaka ya mwisho kabla hatujafika mwisho wa ibada. Na mara baada ya sadaka hiyo tutapokea matoleo, alafu wale ambao watakuwa na zile t-shirt mwe mmezigawanya vizuri ili mtu achague size anayotaka, mtu achague kikombe na uweze kupata t-shirt yako na kikombe. Wale ambao Watakuwa wamepewa wale vijana, mtatusaidia kwenda kuzichukua na kuanza kuzisambaza. Asante sana. Hazikopeshwi sababu tunataka kununua matofali. Inawezekana ukakopa ukajenga.